Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na karibu tuweze kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo moja kwa moja tuangalie kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7. Inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mstari wa 7, na kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme wetu na Mungu wetu, tuwezeshe na hata kujiangalia upya, tuwezeshe na hata kuelewa upya kuhusiana na kwamba Kristo ndiye njia ya pekee, na tunapomjua basi tumemjua Baba. Mfalme wetu na Mungu wetu, mahala na ambapo tumepotoshwa na dini zetu, mahala na ambapo tumepotoshwa na waliotutangulia, Mfalme, enda ukaturekebishe kupitia haya mafunzo siku ya leo. Wacha Roho wako Mtakatifu akachukua usukani na akanene na kila mmoja wetu, na ili aweze kujiangalia upya maisha yake na wewe Kristo. Je, mfalme yule hajaweza kukupa maisha yake? Wacha tunapopokea hili neno na hata akakate shauri kukufuata na kukupa maisha yake, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, unaona hapa ni Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi wake. Jambo moja na ambalo ni muhimu zaidi, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kuna njia moja tu ya kumjua huyu Mwenyezi Mungu. Kuna njia moja tu ya kwenda kwake Mwenyezi Mungu. Kuna njia moja tu ya kurithi ufalme wa Mungu. Kuna njia moja tu ya kumfahamu Mwenyezi Mungu, na hii njia ni Yesu Kristo pekee. Hakuna njia nyingine ile ambayo tunaweza kupokea wokovu ila kupitia kwake huyu Yesu pekee. Kupitia Yesu Kristo ndipo tunahesabiwa haki. Kupitia kwake Yesu Kristo ndipo tunahesabiwa wana wa Mungu. Kupitia Yesu Kristo pekee ndipo tunahesabiwa watu walio watakatifu. Pia Yesu pekee ndiye njia pekee ya kumfahamu na kumwelewa huyu Yesu Kristo. Unaweza kuwa umefunzwa njia zingine za kuingia mbinguni, unaweza kuwa umefunzwa njia zingine za kumfahamu huyu Mungu, lakini tambua hili siku ya leo, lazima umkubali huyu Yesu Kristo, lazima umkiri Yesu Kristo na kinywa chako kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na pale ndipo utakapoipata njia ya kwenda kwa Baba. Hauwezi ukaingia kwa Baba, hauwezi ukaingia mbinguni kupitia mamake Yesu Kristo na ambaye ni Maria. Hauwezi ukaingia mbinguni kupitia manabii waliomtangulia Yesu Kristo, akiwemo Isaya, akiwemo Yeremia na wengineo wengi na ambao tunawaita manabii. La hasha, hawawezi wakakuelekeza mbinguni. Yesu Kristo pekee ndiye njia ya kuingia mbinguni. Yesu Kristo pekee ndiye njia ya kumjua Mungu. Na unaona kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba yeye pekee ndiye njia, kweli na uzima, na hakuna akujaye kwa Baba ila kupitia kwake. Na hivyo kuna njia moja tu ya kumjua Mungu, na hiyo ni kupitia kuwa na uhusiano na ushirika na mwanao wa pekee na ambaye ni Yesu Kristo. Ule uhusiano unaupokea kivipi? Hapo angalia kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na 10 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Tazama pale, si kwa matendo yako mazuri, si kwa kuwa mtu mzuri ndiyo utampokea Yesu. Si eti kwa sababu we ni mtu mzuri, si eti kwa sababu wewe unawasaidia wengine, si eti kwa sababu wewe hutendi dhambi, lakini kuna njia moja ya kumpokea Yesu Kristo, na hiyo njia ni kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini Moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ndio unaweza kuwa wewe uenda kanisani, ndio inaweza kuwa umekuwa mtu wa kusaidia wengine, mtu na ambao unaishi maisha mema, lakini hilo halitoshi kama hakuna siku unakumbuka ulimkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, na kwamba ukaamini katika moyo wako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Hapo ndipo utakapookoka, hapo ndipo utakapookolewa. Na unaona anaendelea kusema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hivyo kuupata uokovu, kumpata huyu Kristo, na ili kuwa na uhusiano na yeye, na ili awe njia ya kuingia kwa Baba, awe njia yako kumjua Mungu na kumwelewa Mungu na kumfahamu zaidi, lazima umkiri na kinywa chako, lazima uamini katika moyo wako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Na hapo Biblia inatuambia nini? Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa sababu ipi? Ni kupitia imani na ambapo tumeokolewa, ni kwa neema tumeokolewa, na ni kupitia ile imani unapoamini, Roho wa Mungu anakuwezesha kukiri Kristo ni Bwana. Kwa hivyo inaanzia na wewe kuamini. Ukishaamini unamkiri na kinywa chako. Si matendo mema na ambayo yatakupeleka kwa Baba, si kuishi maisha mazuri na ambayo yatakupeleka kwa Baba. Lakini kuna hatua ya kwanza na ambayo ni muhimu na tumeitazama. Yesu Kristo pekee ndiye njia ya kwenda kwa Mungu. Yesu Kristo pekee ndiye njia ya kumjua Mungu, na hivyo unahitaji kumpokea. Na tumeona ukimkiri na kinywa chako kwamba ni Bwana, huyu Kristo ni Bwana, na pia ukiamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa maana mtu kwa kuamini moyoni mwake yeye hupata haki, na kwa kukiri kwa kinywa chake yeye hupata wokovu. Si wazazi wako watakuwezesha kupata wokovu kwa sababu ni wachungaji, kwa sababu umezaliwa kanisani. La hasha, lazima kila mwanadamu amkiri Kristo kuwa ni Bwana na ili aokolewe. Labda uko pale umekuwa mtu mzuri katika maisha yako, ndio ulikuwa unaishi kanisani, yes, unasoma Biblia, lakini haukumbuki siku hata moja ulimkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na pia ulimkiri na ukajipata umerudi nyuma. Nataka kukupa hiyo nafasi. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi na Kristo nimekuwa nikiishi maisha yasiyokupendeza, na siku ya leo ninakiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini ndani ya moyo wangu kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, na siku ya leo ninapokea huu wokovu na ambao ninaukiri na kinywa changu, na hii haki na ambao nimeamini kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu. Na siku ya leo Kristo, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye safari na ambayo nimeanza siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa neno lako. Umezungumzia hizi nafsi siku ya leo, na siku ya leo zimekata shauri kukukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na pia kuamini ndani ya mioyo yao kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, na siku ya leo umewapa wokovu. Mfalme wangu na Mungu wangu, wadhibitishe hawa na ambao wameomba ile ombi la toba, hawa na ambao wamekupokea siku ya leo. Endelea kuwaongoza Mfalme, endelea kuwaonyesha njia zako, wajaze na Roho yako Mtakatifu, na ambaye ndiye mwalimu wetu, na ambaye ndiye kiongozi wetu, na ambaye ndiye msaidizi wetu, na ili aweze kuwaelekeza katika njia zinazokupendeza. Mfalme wangu na Mungu wangu, hawa na ambao pia wamekurudia Baba, wawezeshe Mungu wetu kushinda kile na ambacho kiliwawezesha kurudi nyuma. Kuanzia siku ya leo, acha Roho yako Mtakatifu aendelee kuwaongoza na wasirudi nyuma tena, katika jina la Yesu Kristo. Waliokuwa wagonjwa, ninanena uponyaji juu ya maisha yao. Baba, badilisha maisha yao Baba, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Basi kama umeomba hilo ombi, umeokoka. Tafuta kanisa linalohubiri Yesu Kristo na ambaye alisulubiwa na pale akafa na siku ya tatu akafufuka na akatupa wokovu ama wokovu. Tafuta kanisa linalohubiri huyo Yesu Kristo, enda pale, ambie mchungaji, niliokoka kupitia YouTube channel, na pia Nimekuja na ili unielekeze katika njia nzuri. Ni vizuri pia uhakikishe umebatizwa kwa maji mengi, na pia kama umeomba hilo ombi nifikie kwenye Facebook ni Benson Mwanza, kwenye Twitter ni Benz_Mwanza, kwenye Instagram ni Benz_Mwanza. Ingia pale kwenye Facebook na pia hapo kwenye YouTube unaweza weka pale kwa comment, Benson niliokoka ama nimeokoka au nimemrudia Kristo. Asanti sana, kwa heri kwa siku ya leo, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina. Kwa heri.